Usifungue bar, usifungue lodging.
Na wewe kwani kila business idea ni mbaya?
Ukifungua hoteli na uuzi bangi na condom, we pastor, hiyo hoteli imeisha.
Mimi naona nikijaribu kwanza ndio nione vile tutapelekana.
Shut up.
Napata ripoti ati umeinvest sana huko kwa transport sector.
Niko na matatu tatu,
Wow, si wewe uko sawa kabisa. Imagine pesa za mat tatu daily.
nimeuza juzi moja zinanisumbua.
Ah, kwa nini tena na vile mimi nilikuwa na hope za kukujoin very soon.
Usifungue kazi ya matatu,
Apostle, ni kama unanifichia white ndio pia mimi nisiomoke, si ndio?
usinunue. Hata nimeuza moja bei ya kutupa tu,
Hiyo sasa ni kunitoa motisha. Kwani gari yako ilikuwa ya zamani sana ama?
ilikuwa manyanga,
Sasa kama ilikuwa nganya, itaendaje ikusumbue hadi uiuze kwa bei ya jioni?
sijui ni shetani gani.
Nilikuwa na options mbili. Kama hii ya matatu sio poa, naweza angalia mahali nifungue hoteli.
We ukiokoka usifungue bar, usifungue lodging.
Na wewe kwani kila business idea ni mbaya ama haunitakii progress, Maina?
Ukifungua hoteli na uuzi bangi na condom, we pastor, hiyo hoteli imeisha.
Wewe nikikuangalia vizuri ni wivu tu inakusumbua, nothing else. Ukweli, kwa sababu wewe utaanzaje tu kunikataza ati options zangu zote zitaleta hasara?
Yangu inakaaga hivi, haina mtu hoteli. Mpaka sasa nimetafuta mtu nikamwambia, wewe uza hata ni yako, wewe nipatie pesa mwisho wa mwezi.
Oh, kwa vile yako haikufaulu, so wewe uko sure tu pia mimi nita struggle kwa hiyo shughuli, sio?
Maana wewe uuzi pombe, auweki disco, ile muziki yenyewe na Rastafari apige ngoma mpaka DJ.
Wewe tulia, hata useme nini, mimi lazima nitafanya hiyo biashara.
Nani atakuja?
Kwanza kabisa mimi siwezi kosa na mbogi yangu, lazima tuifungue ndio ijulikane.
Utulie,
Wewe ngoja nikuchanue Jemo. Uwezi uzia watu pombe kama wewe ukunywangi, lazima uonje kwanza.
nitakuchapa, utaamini macho yako.
Sasa utanipiga aje wakati mimi nakuchanua kibiashara? Unajua wewe unanionanga tu.
Kama hiyo pombe uko nayo haiogopi, utajua.
Jemo, ile backup niko nayo si ya kunitisha bana. Naweza itisha vijana hadi watu washtuke.
Watu wanauliza wewe ni nani?
Wasitake jua, wewe waambie waniguze tu ndio wajue mi huwa nani.
Hiyo ni kama moto iko juu.
Tena sana, hii life lazima ujipange, la sivyo utapangwa.
Wewe mwenyewe una mke.
Wewe unajua aje? Kwani unaishi kwangu ndio useme hivyo?
Shut up.
Wewe endelea tu kunishautia, sijui kama unaona CCTV iko rada yako hiyo side.
Kwani nimeonekana?
Apostle, kitu mimi nakumbuka ni wewe ulisema mwanaume mmoja lazima ataoa wanawake saba.
Mimi siko hapo.
Hakuna venye utapendekeza kitu then wewe ukose kuhusika. Wewe jua ratio ni ile ile.
Mimi nitaishi na huyu wangu tu. Wewe ngojea wale watakuja. Shut up.
Kama ni hivyo Jemo, si unipee rada mahali uliangukia pia mi nitembelee side hiyo.
Wewe ukatafute yako huko.
Hata unishtue aje, wewe kumbuka tu mambo ni yale yale. Ratio ni 1 to 7.
Wanawake saba nitaanza lini, nitamaliza lini?
Bana Jemo, hesabu kama hii haifai kukusumbua. Ebu solve faster faster.
Sasa uanze Monday huyu, Tuesday huyu. Hiyo ni jera ingine hiyo.
Hapana. Hii ni mbinu tu ya kuwasaidia at least wasiwachwe nje alafu wakae kama slaves.
Hayo watakuwa na taabu.
Hakuna tabu hapo. Imagine kukaa na hawa watu hata sio ngumu. Bora tu mumeelewana namna ya kuishi.
Wanawake saba. Kwa hivyo kila mtu ni siku moja.
Mi nakuambia ile kutunzwa utapatana nayo hata we mwenyewe utafurahia tu maisha.
Itabidi sasa ukunywe ujipawa.
Bas, kumbe hata we unajua solution. Ukikunywa hiyo nakuambia watakutambua cause nguvu nayo itapatikana.
Hiyo sitaki. Hii sitaki hata ingine.
Praise the Lord.
Wacha hii moja niko nayo inatosha. Hata pressure hii moja iko juu.
Mimi naona nikijaribu kwanza ndio nione vile tutapelekana. Nikishindwa nijue mambo ni ngumu.
Ai, hiyo moja tosha. Hiyo, ai, wewe usichukue bili hawa wakola hawa.
Hata kama unasema na wewe ukiangalia hivyo ndio kunafaa kukua, saa utafanya aje?
Mungu atukumbuke sasa.
Wewe imagine utakumbukwa tu kama umetimiza hii maneno, lazima uwe nao 7.
Sasa kama tutarudi duniani mimi sitaoa.
Allah. Allah.
Sitataka mke mimi.
Alafu unafikiria maisha yako itakuwa aje na hiyo mali yote utakuwa nayo?
Hata sitataka mali, itakuwa tu nikienda kama Paulo.
Ebu Apostle, imagine hizo drinks zote, mara Coke, mara Tusker, mara Kenya Ken.
Na wewe utoe ulevi hapa wewe.
Sasa ni nini inakukasirisha tena? Kwani hata huwezi joke na wadogo wako?
Kama utacheza, cheza na wale mmetahiriwa nao.
Hiyo haiwezekani. Ukitaka maisha yako isonge vizuri, lazima ujihusishe na wakubwa wako ili hata upate mafundisho.
Mcheze na lika zenyu.
Mimi ni lazima tu nitaendelea kucheza na wewe hata angalau nikufunze English kiasi.
Hii English mmeokota hapa University ya Nairobi.
Wewe ukiniongelesha uwe unakumbuka niko na degrees mingi sana, usinipeleke kimadharau hivyo.
Na digrii ngapi?
Sidhani uko nayo hata moja, kuzi ulituambia mambo ya masomo wewe hukutaka.
Nina digrii ya Shimo la Tewa. Nina digrii ya Kamiti. Nina digrii ya Manyani. Nina digrii ya Naivasha. Nina digrii ya Nakuru.
Hizo sio degrees za heshima. Hizo zinatuonyesha wakati ulikuwa kijana ulikuwa mtukutu sana.
Nitakuchapa utaamini macho yako.
Hi guys, welcome. This is Dawoh KE. I hope mko fiti kama kawaida. Mi siku yangu imekuwa nice, wiki yangu inasonga fiti na una episodes zina flow kulingana na venye mnaulizia. So pia mimi hapa na hope fanbase iko poa, na hope wewe uko fiti, na hope mbogi yako iko fiti, na hope mnaendelea kuenjoy venye sisi tunasonga kama kawaida, ama vipi? So leo tumecome up again with something new kama kawaida. Hii ni request yenyu, so I hope pia mtaenjoy. So tukisonga mbele, ningependa kubig up wase kadha wa kadha ambao wamekuwa wa loyal fans, wanatusupport day to day, wanatupatia advice, wanatupatia compliment, wanaturekebisha, then wanatu keep moving, ama vipi? So thank you very much to my returning viewers. Kama kawaida tunasema thank you very much. Very soon tutaanza kuaward our loyal fans with something small. So make sure una stay tuned, make sure una subscribe, make sure una like, make sure una comment hapo comment section, ndio pia wewe ukuwe among the shortlisted guys. So to our newcomers, welcome, feel free, feel at home. Remember to tell us what you think, request a video or give us some advice, tuta appreciate. Then make sure una turn on the notification bell ndio kesho uwe na sisi bumper to bumper. So tukisonga, ningependa kubig up wase fulani. Kuna huyu Judy kama kawaida, kuna Frank kama kawa, kuna Jonte kama kawaida, huyu kwa roll call hawezi kosa, kuna Fei kama kawaida, kuna Hamo, kuna huyu jamaa anasema anaitwa Abel, alafu kuna nani mwingine nikisonga, kuna Voke, kuna huyu Didon Mchelsea nimekucheki, welcome. Alafu kuna Cynthia, kuna Ivy nimemuona hapo chini, kuna nani anaitwa Brenda nimekucheki, alafu kuna huyu jamaa anasema anaitwa Vinto. Hey, Vinto nimekucheki, thank you very much. Make sure you subscribe kama kawaida ndio tuwe pamoja. So hadi kesho tutarejea tena. Remember to drop in your request hapo comment section ndio usiwachwe nyuma, cause we fulfill once you request tunakuletea. So hadi kesho, same place, same time, same people, same family, till we see you tomorrow at exactly 7, 6 or 8 wakati tutakuwa tuna upload our next episode. Thank you very much. Before ni wind up na kukumbusha, turn on the notification bell ndio usikose our future videos. Goodbye. I wish you a nice week.